Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mtandaoni. Tupo na Kalima Story pamoja na Harmonize. Kalima Story, Harmonize pamoja na Baba Levo. Baba Levo bana alikuwa anasema kwamba Harmonize sasa hivi tu hafanyi, kasimama, show haipo tena. Yaani sasa hivi hakuna kinachoendelea. Baba Levo anakuwa anamwandama sana Harmonize, anamwattack sana kwa maneno. Leo ataongea hivi, mara kashaishiwa, mara anavuta bangi huko Marekani, mara ana hiki na hiki. Kwa hiyo anakuwa anaongea mambo mengi sana ya kumchafua Harmonize, aonekane ni mtu wa ovyo kule Marekani, hana mchongo wote, kwamba mara kaenda kuaibisha nchi ya Tanzania, kaenda kule Marekani kuaibisha nchi kwa sababu show zake wanaingia watu 10, watu 14. Unaona sasa vitu kama vile ndio anakuwa anaviongea, na ikafikia point akasema kwamba Harmonize kaacha tour yake kule Marekani, yupo tu. Lakini watu kumwambia, tukaja kuelezea, nadhani wanatugeza tuwapatia kwamba Harmonize hajaacha tour yake. Tour yake iko pale pale kwa sababu ratiba yake inaonyesha kwamba tarehe 4 atakuwa na show ambayo ilikuwa inaanzia Ohio, baadaye akaenda Houston, na iliyokuwa inafuata ilikuwa ni Arizona ambayo ilikuwa ni tarehe 18. Sasa tarehe 18 haijafika. Kwa Baba Levo alipoona Harmonize kuanzia tarehe 5 kakaa kimya, 6, 7 mpaka 10 huko, akasema kwamba huyu jamaa inaonekana tour yake amesitisha kwa sababu watu hawapati. Sasa Harmonize kaja kuposti video moja kwenye account yake Instagram kule, akawa anaelezea kwamba watu wa Arizona wakae tayari kwa ajili ya show ambayo itakuwa tarehe 18, leo tarehe 16. Kwa hiyo zimebaki siku kama mbili, imebaki siku moja, maana yake siku ya kesho, siku inayofuata tarehe 18 itakuwa ni siku ya tukio lenyewe. Sasa Kalima Story, hebu tuangalie kwanza video ya Harmonize alafu tuje tuone Kalima Story alikuja kusema nini, na akamwambia Baba Levo njoo ushuhudie mwenyewe kwa sababu unamponda huyu msanii kwamba show tour yake imeshasimama, njoo jitazamie mwenyewe.
Yo, what up, everybody? Phoenix, Arizona. This is Konde Boy. Yeah, man, I'm here already. I'm in town. So I can't wait to see you September 18th. So tell your friend, your neighbors, your family. Let's have fun. The Konde Boy is here already. Yeah, man. So let's link up. Arizona, Phoenix. I'm here, your boy. Let's link up. Let's have fun. Oh, September 18th.
Kama ulivyotoka kuangalia video, hapa Kalima Story akaja akaposti na kusema kwamba kuja kuposti na kusema kwamba Baba Levo, nitieni Baba Levo, nitieni Baba Levo, njoo hapa uone show zinaendelea kama kawaida. Hii ni nini? Ulikuwa unasema kwamba hakuna show. Los Angeles kama mkoa wa kula, Konde Boy anakuja tarehe 18 atakuwa Arizona, alafu kinachofuata ni huko Los Angeles. Sasa Baba Levo atakiwa aje ajiangalizie mwenyewe kwa sababu alikuwa anasema kwamba anaenda anaibisha taifa, hana show yoyote anayoifanya kule, amebaki kuvuta bangi. Unajua watu wa Tanzania bana, watu wa Tanzania mwenzetu, lakini tunavyompondea utafikiri sio wa kwetu jamani, na kwa sio poa sound. Wanasema kwamba hebu tuongee ukweli, Hamo hana muonekano wa kisanii kabisa. Awaoni wenzake Kiba na Mondi the way wanavaa, yeye kutwa anavaa midosho, management yake sijui iko wapi. Mtanisamee team Konde Boy, haya ni maoni yangu kwamba mwamba hajui kuvaa vizuri. Huyu anasema kwamba toa maoni yako BBTZ, nchi huru hii. Anasema kwamba we mtu cheni na waka waka utafikiri ni ambulance. Baba Levo alisema ni kama ambulance, cheni gani hii jamani, msanii unavaa mata shingoni, aache ushamba. Anasema kwamba mama jamani, matusi. Anasema kwamba hapo kwa Kiba hapana, kwa kweli Alikiba ni msanii ambaye hajui kuvaa tena, namba moja anaongoza kuvaa midosho nchi hii, labda Diamond kidogo anapendeza. Unasema kwamba tatizo Harmonize hana muonekano wa kisanii, anazidi kuwa mnene, aende gym apungue kama zamani alivyokuwa wasafi. Asili ameshajiachaniza, si anakula nini, akasharidhika maisha. Yeye kula alikuwa anabanwa kwa sasa hivi, asili yeye kila kitu anapanga yeye mwenyewe, yeye ndo boss, yeye ndo kila kitu. Lakini kula alikuwa yuko chini ya watu, alikuwa chini ya kina Mondi, chini ya kina Sallam SK, lakini sasa hivi kuna power fulani ambayo akashajiongezea. Ndio maana anakuwa ni mtu mwenye furaha, ni mtu ambaye ana enjoy maisha, no stress, yani kila kitu kiko on point. Ndio maana unamuona jamaa mwili unazidi kuongezeka kila itwayo leo. Huyu anasema kwamba, anasemaje, unaona comment anasema kwamba cheni kama ambulance, huo ni ushamba tu huyo mwamba. Anasema kwamba ataimba kimakonde huko USA, waje wamzabue makofi ashangae.
Anasema kwamba ila huyu jamaa sasa hivi ameathirika na bangi mpaka ulimi ni mzito. Jamani watu. Alafu akaweka emoji za kulia ni kama vile kaumia wakati anamtukana mwenzake kwamba huyu jamaa atakuwa ameathirika na bangi hadi ulimi umekuwa mzito. Na huyu anasema kwamba ila kwa nini bangi na sio pombe? Anasema kwamba bangi inafika kunako pombe inaishia kutoka, inakutoa jasho lakini unaishia kwenye kuikojoa, lakini bangi inaingia kichwani na inakaa inajenga makazi. Wanasema kwamba natafuta mke wa kuoa, okay, utampata, Mungu akusaidie. Wanasema kwamba hamna kitu hapo, huyu hana chochote, Kalima Story acha kumsifia. Anasema kwamba hii ng'ombe ya maziwa tu haina chochote. Timu Wasafi wana mambo. Wanasema kwamba huyu naye apungue kidogo mwili, utasema kibanda cha M-Pesa au Halopesa. Anasema kwamba yani mpaka anamuonea huruma huyu kijana ameenda Marekani kuaibisha taifa kiukweli, msemo wa Baba Levo. Bora tu arudi Tanzania apige show zake Mtwara, Morogoro, watu watampokea tu jamani, mbona anakuwa na wasiwasi? Jamani amemwambia. Anasema kwamba Arizona, jamani, Arizona hamna nyumba, anaenda kuimba nini mabarafu au? Kwamba Arizona hakuna nyumba, Arizona anaenda kuimba nini? Anaenda kuimba kwenye mabarafu au? Sijui watu waliofika Marekani, lakini yeye anaenda yuko Phoenix Arizona. Sasa sijajua Arizona, huyu anasema kwamba hakuna nyumba, kuna mabarafu. Huwezi jua, labda ndio watu wanaishi Marekani, mimi sijui jamani. Wanasema kwamba anawakaka shingoni kama vile ambulance, huyu jamaa sijui yupoje na mashavu yake. Wanasema kwamba anatumaini lile bati lake kalitoa shingoni kama lina cha kusema, sasa hivi lipo kwa Sonara linafyonza tu, linafyonya, linafyonya, linasonya, linafyonya. Wanasema kwamba hatutaki maneno sisi, tunataka mziki. Wanasema macheni kama ambulance, afu akacheka akasema hatuzioni mtandaoni jamani za show zako, mbona kimya sana. Wanasema kwamba jamani huyu mtu ana sura mbaya. Anasema umechapia dada yetu, umekosea ulichokiandika, umekosea Kalima Story. Huyu anasema kwamba wakimcheki jamaa moshi anakula mwingi sana, ndio maana sauti yake imeanza kubadilika. Huyu anasema kwamba vimiwani au ndio style, mbona abadilishi kila siku miwani zile zile. Huyu anasema kwamba jamaa anatesta mashabiki wake ukute wanavyomsifia na ukimwona ni tofauti kabisa. Wanasema kwamba ila huyu Konde anafanya watu waje kutafuta mchumba kwenye hii page yetu. Wanasema kwamba okay, anasema serikali iko busy. Okay. Tangazo sasa kwamba mtu wenu kavuta nini jamani leo, mbona sauti yake iko hivyo? Kalima Story, hebu mshauri basi ndugu yako aache hayo mambo kwamba anavuta si nini. Nasema leo cheni kama traffic light jamani, mataa yameruhusu Kalima Story pita sasa. Hizo cheni gani ambazo zinawakawaka kama vile mshumaa? Sio watu na mambo. Wanasema kwamba for the best ladies swimming wears follow me. Wanasema kwamba kwa huduma za mapenzi ni cheki. Hao ndio wale mawakala tunaita mawakala wa shetani, huduma za mapenzi tena jamani, Instagram. Hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako sitapita nao, lakini kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel hii ya 2gether Online, basi fanya kusubscribe kujihakikishia unapata taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunakupatia kila siku. Tukutane baadaye endapo Jack bless.